Tayari umesikia stori nyingi sana mpaka leo kumhusu Kajala pamoja na Harmonize, lakini pia hapa ni kapo ambayo ilitabiliwa mambo mengi sana ikiwemo kuachana na vitu vingine kaizo hapo, lakini pia kuna baadhi ya wadau ambao waliamini one day tutakula mpunga kwa sababu ya lile penzi ambavyo lilikuwa linaonekana. Sema leo hii hapa kidogo mimi nasema ni sad news kwa upande wa team Kajala pia na team Harmonize, na kwa wale pia ambao mlikuwa mnaipenda kapo hii hapa, kwa sababu hatuna budi kuzungumza hili hapa, ndio jambo ambalo linaendelea mpaka sasa hivi kwa wawili hawa, na mambo mengi yametokea hapa katikati, and I believe pia juzi kati unakumbuka tulikujuza pia kwamba tayari Paula amekwisha kum unfollow babake huyu hapa ambaye anajulikana kama Harmonize, baba wa kambo, sijui tunamuita hivyo. Mimi nafikiri itakuwa imekaa poa pia, baba mlezi bwana, baba ambaye alitujuza pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye ana watoto zake wawili. Ehe, na Paula kidogo alijaribu kubisha, lakini baadaye kama akarudi hivi kwenye mstari. Sasa da, noma sana. Basi bwana, kuna vitu inabidi tumeze mate kidogo, halafu tuendelee na kile ambacho kinaendelea mpaka saa hii hapa kwenye mitandao zetu huko za kijamii. Basi bwana, nafikiri unakumbuka pia hapa katikati kuna time Juma Lokole alitujuza kwamba Kajala bwana amebeba zake mabegi pale Umakondeni na ameamua kuendelea na maisha yake kwa sababu yako mengi ambayo ameendelea kuyapitia, lakini kiukweli imembidi aendelee na maisha yake, na baadaye tukaona kama waliweza kuyasolve matatizo yao na kila kitu kikarudi kukaa kwenye mstari. Sema wanasema uvumilivu pia una mwisho wake, na kwa namna ambavyo penzi la Kajala na Harmonize limeanza, wengi waliamini hivi vitu huwaga vina mwisho, kwa sababu hawezi kuishi maisha ya kuonyesha watu mnapendana milele. Yani kuna time pia vitu vitakataa tu, na unafahamu pia kuna macho ya watu na vitu kama hizo hapo. Basi bwana, mimi nikurudisha kwenye story ambayo ipo tangu juzi hapa mpaka leo, ambapo tumeamua kusogezea hii story kupitia Instagram ya mrembo Paula binti yake na P-Funk Majani. Tuliona kile ambacho yeye anaendelea kukifanya kwa upande wake. Kwanza tayari amekwisha kum-unfollow Harmonize as I told you before, pia kwenye ukurasa wake wa Instagram na tayari amekwisha kumfuta huko, hataki kabisa kumuona Harmonize, ambapo watu walianza kuhoji ni kitu gani ambacho kinaendelea, na wengine wakasema inawezekana kweli ni juu ya ile story ambayo alizungumza Juma mwenye rokole zake kwamba tayari Harmonize na Kajala hawako poa, lakini vitu vimeenda we, tumesubiri kinoma noma. Sasa hivi anachokifanya Kajala ni kama kile ambacho alikifanya mwanae Paula, ila imebaki tu kumunfollow Harmonize na kufuta zile details kwenye bio yake pale ya Instagram ambazo zinaelezea kwamba yeye ni meneja wa Harmonize, lakini pia ni wife wa Harmonize. Hizo ndio tunasubiri pia labda kama zitaweza kutolewa, lakini mpaka sasa hivi ni kujuze pia mtazamaji, kwenye ukurasa wa Kajala Masanja akiwa kama meneja hajaposti kazi yoyote ya msanii wake. Moja kati ya swali ambalo raia wanajiuliza pia kwamba huyu meneja imekaaje? Unafahamu kama hapa katikati zimetoka ngoma kadhaa ambazo Harmonize ameshiriki. Mpaka sasa hivi tunahesabu ngoma 4 ambazo Harmonize amezifanya na Kajala hajaweza kumsupport. Moja kati ya hit song kali pia ambayo imefanyika kati ya Harmonize pamoja na Aslay mle ndani, mrembo Kajala akiwa kama meneja lakini pia na wife hajaweza kuposti wala kusapoti ngoma hizi, ambapo watu wamekuwa na hoji mbona si kawaida ngoma kama Umeloa na ngoma zingine meneja alisapoti fresh tu, inakuwaje hizi ngoma hakuna kinachoendelea kwenye ukurasa wake wa Instagram? Na tumeshuhudia kile ambacho amekifanya mwanae Paula siku za hivi karibuni. Lakini pia nikujuze tu kwamba ukiachana na hiyo ngoma ambayo ilitoka inaitwa ambayo alikuwa na Slay, kuna ngoma imetoka inaitwa Language Weed, nafikiri kitu kama hicho hapo. Hii ni ngoma ambayo inaizungumzia ganja, bange mnaita hivyo, ambapo Mwijaku pia alitujuza, tunakumbuka hapa katikati kwamba eti Mr. Kikohozi Konde Boy anaupiga mwingi sana linapokuja suala zima la moshi, yani yuko vizuri ile kinoma noma. So hiyo hapo ni kwa mujibu pia wa DC wa Instagram. Lakini mara baada ya hizi mambo kuendelea, wakati hii ngoma ya Language Weed imetoka, bado meneja yeye hajasapoti na Kajala hajaweza kuposti ngoma hii ikiwa ni mpya, na Harmonize anaendelea kuipambania kivyake vyake. Lakini ni kujuze tu kwamba liko kubwa jingine jana mida fulani hivi ya night, mtu mzima Harmonize alialikwa kwenye listening party ya Marioo, kwenye usikilizaji pia ngoma zake pale.
Ambapo tuliona wasanii wengi pia walikuwa wamealikwa. Harmonize si kawaida yake, kila sehemu amekuwa anaenda na Kajala, lakini time hii hapa ametokea yeye peke yake. Nimeona pia kuna mshikaji anaitwa Scars kutokea Nigeria. Ehe, watu wanahoji pia what is popping on. Lakini pia moja kati ya jambo ambalo limewashangaza umma, Kajala sasa hivi gym anaenda mwenyewe na ameposti mara kadhaa picha zake akiwa zake huko gym anapasha tena, haendi na makonde kama vile ambavyo tulikuwa tumezoea. Basi bwana, jambo jingine ni kwamba Kajala bwana, licha ya yeye mwenyewe pia kwenda gym, kuna baadhi ya maneno ambayo anaandika kupitia Instagram yake Insta story ya kutia moyo, kuwa disappointed, kutokukata tamaa na vitu kama hizo hapo. Watu wanampa pole sana. Inakuwaje kwaje kama itakuwa na ukweli kwamba Kajala pamoja na Harmonize tayari kila kitu kimevurugika kutokana na hizi ambazo mimi nimekujuza, na nikia ujumbe wako pia tuende sawa. Niambie pia kazi hii hapa inaniumiza kiasi gani, lakini pia kama una enjoy unaweza kuniambia pia hizi zinanifurahisha ile kinoma noma, ni habari njema kwa upande wako au vipi? Sema ni fresh pia. Acha mimi sign out bidii hapa mpaka baadaye, mimi nitakuwa nimerudi. Endelea kulitizama ili hapa cha Marawana lina.